Yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana mambo ni moto, mambo ni moto kweli kweli. Unaambiwa kwamba Rushaynah kumbe bwana yuko katika mahusiano na Harmonize. Bwana leo ikiwa ni Valentine's Day, kwanza kabisa happy Valentine's kwako wewe mtazamaji wangu wa Trend TV. Bwana mimi nakukubali sana na ndio maana kila siku najitahidi kuendelea kufanya kazi ili mradi tu kukupa habari moto moto ambazo zimekuwa zikitrend huko mitandaoni, katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti, iwe ndani iwe nje ya Tanzania na Afrika kabisa. Lazima uzipate hapa. Basi hakikisha tu una subscribe ili tunazidi kuwa pamoja kadri ya siku zinavyozidi kwenda. So kitu ambacho kimehappen bwana, hii hapa ni ya moto kabisa kutoka kwake Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize ikiwa amechill, ametulia, hana mapepe, hana papara, hajafanya chochote kile zaidi ya kuachia ladha kwenda kwa mashabiki zake tokea siku ya tarehe 14 ilivyoanza, siku ya wapendanao, siku ya Valentine's Day, ni kwamba Harmonize ameachia track na kwenda kwa jina la Single Again, ambayo ngoma imeshatoka ikiwa katika mfumo wa audio vision, baada ya promotion, baada ya maswali mengi, baada ya watu kuachwa katika mabano kwa muda mrefu, baada ya kuwa watu wanajiuliza kwamba Single Again manake nini. Harmonize mbona ametuachia mtihani kwamba single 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 again ni nini hasa ambacho anamaanisha au ana refer kwenye kitu gani? So ni kwamba kwa mujibu wa Harmonize Konde Boy bwana, Single Again maana yake ni kwamba ni track ambayo imetoka siku ya jana, na of course ni moja kati ya track ambazo naona mapokezi yako sawa tu, mapokezi yako poa kabisa. Harmonize ameachia ngoma na ngoma imepokelewa vizuri tu na mashabiki zake. Sasa kitu ambacho tumekuja kujionea sasa hivi karibuni ni kwamba baada ya Harmonize kusema kwamba yuko single, ni kwamba mambo kidogo yanaonekana kama vile tofauti. Mambo kidogo yamekuwa tofauti. Of course zimeachiwa ngoma mbili hivi karibuni tu back to back. Tarehe 13 imetoka Kwame ambayo ameshirikiana na Khaligraph Jones kutoka Kenya, lakini tarehe 14 siku ya wapendanao Harmonize ameachia single. Sasa kwa mujibu wa ngoma hii hapa ya single, Harmonize ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika hapa ujumbe mrefu kabisa ambao unahusiana na hii issue ya yeye na kuwa single na vitu vingine kama hivyo. Ameandika kwa pale, "Happy Valentine's Day is the special day," yani ni siku maalum kabisa kwake. Trust me, my dream was to be one of you, staying in a beautiful place, kissing and hugging each other just like some of you doing it right now." Yani hapa akiwa anamaanisha kwamba Happy Valentine's Day guys, leo ni siku muhimu kabisa kwangu, na siku ya leo nilikuwa natamani, nilikuwa ni ndoto yangu siku ya leo niwe kama nyinyi, niwe na iwe ni siku nzuri, nikae sehemu nzuri, nipige mabusu, nikumbatiane na mtu ambaye ninayempenda kama nyinyi mnavyofanya hivi sasa. But when you have plans, remember God has best plans. Lakini kumbuka tu kwamba wewe unavyokuwa na mipango, jua kwamba Mungu ana mipango bora zaidi. Akaendelea kwamba I will never ever blame anyone, yaani sitokuja kumlaumu mtu yoyote. Umeona bwana, hayo ni maneno ya Harmonize. Akaendelea kusema kwamba I'm taking it as world nature. I thank God and everyone around, I thank God and everyone around me. Akiwa anamaanisha kwamba hii kiukweli simlaumu mtu yoyote, lakini hii inachukulia tu kama vile ni kitu cha uhalisia na namshukuru Mungu na kila mtu ambaye amenizunguka. Trust me if you are single, trust me, ameandika hivi kwamba I'm taking it as the world nature. Okay, akasema kwamba trust me if you never ever been single you are not matured enough. Anasema kwamba niamini mimi kwamba kama hujawahi kuwa single basi wewe hujakomaa au hujakuwa vizuri. Akaendelea kusema kwamba you are not matured enough. Yes, I'm single and accepted. Umeona, amesema kwamba yeye ni yuko single na pia vile vile amejikubali. I made this for everyone who is going through the same situation. Akiwa anamaanisha kwamba yani hii nyimbo yake ya Single Again ameitengeneza kwa ajili tu ya kuwa kama zawadi, au ameitengeneza kwa ajili ya watu ambao pia wanapitia wakati kama yeye ambao anapitia kwa hivi sasa, yani watu ambao wako single pia katika siku hii hapa ya Valentine's Day, na wenyewe pia basi wapate kujifariji kwa hili Kwa hili ligoma ambalo limeliachia hili na kwenda kwa jina la Single Again. Hicho ndio kitu ambacho Harmonize ameandika. Kwa hapa unavyoangalia ni kwamba Harmonize anaonyesha kama vile kwamba kweli anatilia mkazo kwamba kweli yuko single na ameachia hii ngoma na nini na ujumbe kama hivi, naendelea kukuelezea jinsi alivyouandika yeye mwenyewe Harmonize baada ya kurelease ngoma hii hapa ya Single Again ambayo ameifanyia promotion kubwa kweli kweli. Amenunua mabango kadhaa hapa town, akianza na pale bango la pale Kinondoni Manyanya jijini Dar es Salaam. So ni kwamba mambo ni mengi. Sasa nitakupa story ya Rushaynah on the next video, kuwa tu karibu nasi, lakini cha msingi kwanza nataka tu define au tuiangalie hasa sababu ambayo Harmonize alituahidi kwamba siku ya tarehe 14, siku ya wapendanao, ataielezea hii historia au ataelezea hii hali yake yeye, kwa nini ametengeneza ngoma inaitwa Single na kwa nini yuko single na vitu vingine kama hivyo. So hii hapa ndio sababu exactly ambayo Harmonize alikuwa anataka kuwapatia mashabiki zake. So kuwa nami. Akaendelea kusema kwamba yeye yuko single na amelikubali hilo. I made this song for everyone who's going through the same situation. Yani nimetengeneza huu wimbo kwa ajili ya kila mtu ambaye anapitia wakati kama yeye anaopitia. I'm here to share with you my true story. Yani niko hapa kwa ajili ya kushare na nyinyi story ya maisha yangu ya ukweli. Hey, I'm single where they are single boys. Yani bwana niko single, bwana wavulana wenzangu ambao wako single mko wapi? Ameandika hivyo Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya hii ni siku ya leo mapema kabisa baada tu ya kuachia hiyo track ya Single. Umeona bwana? Na pia vile vile akatilia mkazo, kuna posti nyingine hapa aliposti Harmonize ambayo ilikuwa aliandika kwamba Valentine's for aliandika pale single again tarehe 14 mwezi wa pili 2023, Valentine for based on the true story, akiwa anamaanisha kwamba huu wimbo wake wa Single ni kwamba umebase kabisa katika true story. Kitu ambacho amefanya Harmonize ni kwamba amesimulia story yake kwamba mama yake kuna siku alimpigia simu mpaka mama yake mzazi akiwa anamuelezea tu kwamba mama, mimi nime fall in love au nipo katika mapenzi. Sasa hapa nazungumzia wimbo wa Single wenyewe. Harmonize mule ndani ameimba Kiingereza, lakini moja kati ya point ambazo mimi nimeruka nazo ni kwamba kuna sehemu alisema kwamba siku moja nilimpigia simu mama yangu kumuelezea kwamba nipo katika mapenzi tena nimependa. Mama yake akamwambia kwamba mwanangu, hauko tayari, mbona bado mapema sana, chukua muda, kaa kwanza, fikiria, tafakari, weka maisha yako sawa, kisha mtu sahihi atakuja yeye mwenyewe, lakini uliyekuwa naye hayuko sawa. So ni kwamba hapa ni kama vile mama yake Harmonize alikuwa anamuepusha mwanae katika mapenzi ambayo alikuwa nayo Harmonize hivi karibuni, kama vile ya Kajala. Watu wengi sana tumeelewa hivyo kwamba ni kama vile mama yake pia alimuonya au alimsihi kwamba awe makini katika mapenzi ambayo yuko nayo kati yake yeye na Kajala. Nadhani hiyo ndio ilikuwa point, lakini amezungumza hayo yote Harmonize katika wimbo wake huo wa Single Again. Lakini kwa huku Instagram ameposti na amesisitiza tu kwamba wimbo huo wa Single, kila kitu ambacho mnachokisikia mule ndani, japokuwa ameimba kwa Kiingereza, mnatakiwa tu mfahamu kwamba vyote vile ni true story, kwamba jamaa kweli alichokiimba kweli alikuwa anamaanisha kwamba kweli yuko single, na ndio maana ametoa ile track. So kama umesikiliza wimbo wa Single Again, ukiwa ndo special dedication ambayo ameitoa Harmonize kwenda kwa mashabiki wake kwa mwezi huu hapa wa pili tarehe 14, siku ya leo exactly siku ya Valentine's Day. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.